Zijue aina za sumu kwenye kilimo. Sumu ni kemikali zinazotumika katika kilimo ili kudhibiti wadudu na magonjwa kwenye mazao. Pia sumu zimegawanyika katika makundi manne na kila kundi likiwa lina kazi yake maalum. Kundi la kwanza ni sumu za ukungu. Sumu hizi ni kwa ajili ya kudhibiti magonjwa ya ukungu. Hilo ndio kundi la kwanza. Kundi la pili ni sumu za wadudu. Sumu hizi ni kwa ajili ya kuua wadudu waharibifu kwenye mazao. Kundi la tatu ni sumu za magugu. Sumu hizi ni kwa ajili ya kudhibiti magugu. Na kundi la mwisho ni sumu za wanyama. Sumu hizi ni kwa ajili ya kudhibiti kama panya na wanyama wasumbufu kwenye mazao. Kwa hiyo hayo ndo makundi manne ya sumu. Kabla ya kuendelea mbele, tungependa kuwakaribisha Shomby Investment ujipatie pembejeo bora za kilimo. Tunauza mbegu bora, mbolea, viuatilifu vya mimea na vifaa vyote vinavyohusiana na kilimo. Bidhaa zetu tunazouza ni za makampuni yenye sifa na zimeidhinishwa na mamlaka husika kwa ajili ya kwako wewe mtumiaji. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibu tukuhudumie. Tukianza kuangalia kundi la kwanza ni sumu za ukungu. Sumu hizi ni kwa ajili ya kukinga na kudhibiti magonjwa ya ukungu. Nazo sumu hizi zimegawanyika katika makundi matatu, kila kundi likiwa lina kazi yake. Kundi la kwanza la sumu hizi ni sumu za kuzuia ukungu. Sumu hizi zinatumika kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya ukungu kabla mimea kuonyesha dalili. Yaani mimea yako kabla haijaanza kuonyesha dalili, ni vizuri zaidi kutumia sumu za kuzuia magonjwa ya ukungu ili isipate kupatwa na mashambulizi ya magonjwa. Pia ni vizuri zaidi ukatumia baada ya mimea yako kuota au baada ya mimea yako kuingiza shambani. Sumu hizi nazo ni sumu zenye mancozeb, zenye chlorothalonil, zenye kopa, zenye hexaconazole, zenye sulfur. Hizi ni baadhi ya sumu ambazo zenyewe ni kwa ajili ya kuzuia magonjwa ya ukungu. Kundi la pili ni sumu za kutibu ukungu. Sumu hizi zinatumika kutibu magonjwa ya ukungu baada ya mimea kuonyesha dalili za tatizo. Yaani mimea yako ikishaanza kuonyesha dalili ya ugonjwa, ni vizuri zaidi ya kutumia sumu za kutibu. Na ni vizuri kukagua mimea yako mara kwa mara, maana hii itakusaidia kujua matatizo mapema na kuweza kuitibu kwa mapema zaidi. Sumu hizo ni kama sumu zenye Metalax, zenye Cymoxanil, zenye Azostrobin, zenye Carbendazim. Hizo ni baadhi ya sumu zenyewe zinazotumika kwa ajili ya kutibu mimea. Na kundi la tatu la mwisho la sumu hizi ni sumu zenye kazi ya zote mbili, yani zenyewe zinatibu na kukinga, yani zina majukumu mawili. Sumu hizi zinafanya kazi ya kuua vimelea vya kuvu na kuzuia ukuaji wake, yani maana yake magonjwa yakipata yanaenda kuua na kama hajapata yenyewe yanaenda kuzuia. Sumu hizo ni sumu zenye Metalax na Mancozeb, zenye Azostrobin na Carbendazim, zenye Mancozeb na Cymoxanil. Hizo ni baadhi ya sumu zenyewe zinazotibu na kukinga magonjwa ya ukungu. Kwako mkulima, kabla hujatumia viuakungu, muhimu kujua aina sahihi ya sumu inayofaa kwa ajili ya mimea yako ili kupata matokeo yaliyo bora. Kwa leo tunaishia hapa. Endelea kutufuatilia ili kuendelea kujifunza zaidi, na kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Shomby Investment inakupatia kilicho bora zaidi. Karibu sana.